Kwamba mimi jamani, eh? Mlidhani kwamba mimi ni vampire, eh? Hebu tusiende huko. Mimi nimekuja hapa kuongea kuhusu Royco. Sasa naomba kuuliza swali. Nyinyi hapo chini ambao mnaongea ongea vitu vya kishamba shamba hivi, nyinyi mna akili kweli? Mnajijua, eh? Au mna... Anyway, siongee kuhusu Royco, mimi sina muda wa kupoteza kwa sababu sina hiyo energy pia. I'm here, niko hapa nafanya kazi yangu. Kwa hiyo kila mtu afanye kazi yake. Kama unajiona huwezi kuchill hapa, my friend, go. I am not holding anybody hivyo, yani sijamchukua mtu, sijambeba mtu, eh. Sihitaji ransom. Kwa hiyo please, pumbavu, sorry. Wanakera, sijui unanielewa. Mimi pia nina moyo. He, umezeeka umezeeka, nina miaka 34, natimiza 35. Nilikuwa mnategemea niwe ni nani? Nyie mbwa nini? Ha, tunarudi back to nini? Back to nini? Ah, Royco. Royco. Kwa hiyo naombeni, tell your friends to tell their friends watumie Royco jamani. Royco ni kiungo kizuri madhubuti kutumia kwenye mboga zenu, sawa. Achaneni nao. Yani mimi kiukweli mimi kuachana nao siwezi. Mimi pia na mdomo vile vile, tena na mdomo mchafu. Ndiyo, nawafukuzeni Shamsa. Eh. Sasa kama unajijua kwamba nini, naomba please weka mdomo wako afu toka kwenye live yangu. Sihitaji negativity kwenye live yangu. I don't need negativity in my life, my friend. Sihitaji. So anyways, back to reality. What I need to tell you guys, naombeni mtumie Royco, mfanye nini, mfanye majaribio and please let me know. Nitakuja live tena after I think mwisho wa mwezi huu completely. Kwa hiyo tutakuja kuongea. This is something that I'll be doing. Lazima tutakuwa tunafanya kupata nini, kupata feedback, na nitafurahi sana kama mtakuwa mnanipa feedback za ukweli. Msiogope kuniambia chochote ambacho kinahusu Royco. Sitaki kuambia chochote kinachonihusu mimi kwa sababu maisha yangu ni maisha yangu. Haya maisha ambayo nafanya sasa hivi ni ya Royco. All I can, what else do I need to say? What else do I need to say? Kwa hiyo at least nimewaambia, nimewapeni heads up. I gave you the heads up kwamba we'll be doing this and this is something new nahisi kwenu kutoka kwangu, kwa sababu hata mimi mwenyewe sipendagi sana kuingia live. Sipendi kuingia live kwa sababu one thing, sipendi negativity. Sipendi pia bitter people. Sipendi kwa sababu I think the whole world is full of bitterness right now and I don't think it's nice kuendekeza bitterness, lakini you guys mnaendelea kuendekeza and there is nothing I can do. Siwezi kuwafundisheni maisha, kila mtu aishi maisha yake. Hata mimi pia napenda kuishi maisha yangu, lakini naombeni tu midomo midomo sitaki. Nikiwa nimekuja nataka kuambieni kitu, sikiliza. Kama hautaki kusikiliza, toka kwenye live ya mtu. Sio lazima ukae kwenye live ya mtu ukawa unamsikiliza kama hutaki kumsikiliza. Sijui unanielewa? Na kapo unakaa unaanza kunini kuniletea mi stress zako, unaniletea mimi ma stress yako. Umekaa huko huna hela huna nini, unakuja huko unaniletea stress yako. Mimi nimekuomba kama una stress, handle your stress mwenyewe, usiniletee stress yako please. I'm here because of Royco. That's it. And I think sito pokea tena vitu vingine kwa leo. Tumalizie hapa, tuishie hapa. Wimola mzima. Okay, I hope wote tuko poa. Tunaendelea vizuri, familia mnaendelea pia poa. I hope pia na kwenye familia zenu mnakuwa mnatumia, mnahakikisha mnatumia Royco Sotojo Cube jamani. Right now niko tema, tumekuja hapa, mimi niko hapa kwa niaba ya Royco Sotojo Cube and nataka tu kuwajuzeni wapenzi wangu kwamba inabidi tutembee, tuendelee kutumia Royco Sotojo Cube Na nataka tu kujua from you guys ambayo mmekuwa mkitumia, mnipe pia maoni yenu, mniambie how do you see it, ni kitu gani ambacho mngependa kiongezwe, kitu gani ambacho mngependa kipunguzwe, kitu gani ambacho mngependa pia kiwekwe, yani hivyo. So pretty much I'm here na namjua kuwaga mimi waga siingiagi live ovyo. I normally don't do that, but kwanzia sasa hivi nahitaji nitakuwa naingia live special for you guys ili mwe mnanipa updates, mnanipa feedback, mnanipa kitu gani ambacho mnataka kifanyike. Okay, kwa hiyo sababu I really want to hear it from you guys pia, na mniambie kama mnapenda product, kama mnaifurahia product. Kwa hiyo yeah, pretty much kitu ambacho mnatakiwa kujua kwanza kuhusu Royco. Royco ni kiungo ambacho kimetengenezwa special mahususi kuongeza ladha ya chakula, na ladha ya chakula hichi wakati wanatengeneza walikuwa wanatengeneza mahususan kwa maharage. Wametengeneza sana kwa maharage, ile ndio ilikuwa ni kitu ambacho walikuwa wanataka kukifanya kwamba watengeneze kwa maharage, lakini apparently imekuwa ni zaidi. Kama mimi waga natumia Royco Sotojo Cube kwenye pretty much everything. Yani pretty much everything. I do it in nyama, I do it kwenye maharage, I do it kwenye njegere, I do it kwenye kuku, whatever it is. Lakini ina taste nzuri, inaleta ladha tofauti kwenye chakula, inafanya chakula chako kinakuwa kina motela, like the way my late dad used to say. Kwa hiyo chakula tu kinakuwa kina ladha tu nzuri all in all. So what I want to tell you guys, nataka kuwaambieni na kuwafanyeni muende mkajaribishe Royco Sotojo Cube please. Inauzwa maduka yote, kwa Mangi, supermarkets, whatever it is, na inauzwa shilingi 200 tu. Kwa hiyo ni kiungo ambacho yani hakina cost, ni kiungo ambacho hakina gharama, mtu yoyote anaweza akatumia. Sio kwamba it's for the rich or for the poor, it's for everybody. Kwa hiyo inabidi mtumie Royco Sotojo Cube. So what I'm going
Bongo Trendy TV.